Wako watu ambao hawawezi kupata nafasi ya kuita waandishi wa habari kama hivi, lakini kwa majumbani wana matatizo. Wako watu ambao wanatembea barabarani wamekata tamaa kabisa, lakini nataka niwatie moyo ya kwamba ile sauti ya unyonge unayoitoa usiku wa manane ukimlilia Mungu wa mbinguni, iko siku atainua mtu wa kusimama na wewe na hatimaye utapata jawabu lako. Kuna sababu ya kukata tamaa, kwa sababu Mungu wetu hachelewi wala hajashindwa hata siku moja. Na ushuhuda tunauona kwa ndugu yetu Pascal. Mazingira yalikuwa sio mazuri, wako watu walikuwa wananufaika na kuwa na ugonjwa wake, wako watu walikuwa wanatamani kusikia ameharibikiwa zaidi, wako watu hata tulipojitokeza kusimama naye wakasema mnapoteza pesa zenu kwa sababu hawezi hata kupona. Yalikuwepo kila aina ya maneno ya kukatisha tamaa kwamba hata pale msaada unapotaka kuonekana wanapatikana watu kukuambia kwamba haiwezekani. Lakini leo anarudi na kusema imewezekana. Kwa na mimi pia naungana na Pascal na familia yake na ndugu zake, rafiki zake na wapendwa na Watanzania wote walikuwa wanamuombea ya kwamba Mungu wetu amejibu. Sio ufahari wa fedha, sio ufahari wa daktari, sio ufahari wa mtu yoyote yule, bali ni utukufu wa Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, anayeweza kutuponya kwa majira na wakati wake. Niendelee tu kusema ofisi hii ni ya umma. Wengine tumepewa hapa kukaa kwa wakati. Wakati wetu utakapoisha tutaondoka. Lakini matamanio yetu ni kwamba kila dakika awepo mtu anayeongezeka na kusema Mungu asante kwa sababu ya ofisi hii. Ofisi kafanyike baraka kwa wahitaji wote, wawe wa dini yoyote ile wala hana dini yoyote ile. Ikafanyike kwa baraka kwa watu wote, awe na chama chochote kile au asiyokuwa na chama, kwa sababu ipo kwa mamlaka ya Mungu mwenyewe. Niendelee kuwaomba Watanzania tushikane mkono. Ninapokuja kuwaomba, siwaombi kwa ajili ya familia yangu, na wala sina ujanja wa kusimama na kusema kwa ajili ya familia wala watoto wangu, bali ninajua ofisi hii ni kwa ajili ya wananchi wenye uhitaji. Ona leo msingeitika kuniunga mkono kwa ajili ya Pascal, inawezekana asingekuwa na hali alionayo hii, au angelikuwa ameshakwisha kupoteza maisha yake. Wako wengi kama mlivyoweza kufanya kwa ndugu zetu wajane, mlivyofanya kwa ndugu zetu yatima, mmefanya kwa ndugu zetu walemavu. Wako watu wenye makundi mengi, na wengine hivi tunavyoongea wako mahospitalini wanaendelea kupata matibabu kwa sababu ya upendo wenu. Wengine tunavyoongea wako majumbani, wengine wamerudi mashuleni, walikuwa ni wanafunzi ambao walitakiwa kutibiwa, wamepona na wamerudi mashuleni. Naendelea kuwashukuru wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam kwa kuendelea kutuunga mkono na kwa kuendelea kuisikia sauti ya Mungu kweli, kwa sababu hii ni sauti ya Mungu inayolia na kusema na wewe ukiwa nyumbani kwako, kwenye kampuni yako, kwenye kazi zako. Na niwaombe ya kwamba upendo ndio uwe msingi wa mafanikio na